Koti imeamua makamu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina arejelee majukumu ya uongozi wa taasisi hiyo mara moja baada ya kutumwa katika likizo ya lazima. Jaji wa mahakama ya leba Helen Wasilwa ameamua kuondolewa kwake Aprili mwaka jana kulikiuka sheria. Wainaina aliingia chuoni kwa shangwe akilakiwa na wanafunzi, wafanyakazi na baadhi ya viongozi wa chuo. Laban Shaban na taarifa kamili.
Makamu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina amerejea ofisini baada ya kijibaridi cha mwaka mmoja nje.
The people who have done what they have done, they are really now ashamed. Because I went out there not because I had done anything wrong, but now I'm back. We are going to continue where we started.
Alikaribishwa na jumuiya ya wanachuo kwa shangwe.
I'm requesting each one of us, let's support Professor Wainaina for KU to achieve its mission and vision.
We are all ready to work together to continue to make this university what it should be.
Wainaina amekuwa katika likizo ndefu ya lazima akiwa na matumaini ya kurejelea joto la kiti chake afisini. Anasema hatatishwa hadi amalize safari yake.
My contract as a Vice Chancellor ends in January
Yes. And we will be there.
26.
Yes.
I'll retire as a professor of Kenyatta University in June 2026.
Mnamo Januari 21 mwaka 2025, Tume ya Utumishi wa Umma ilitoa tangazo la nafasi za kazi katika vyuo vikuu kikiwemo Chuo Kikuu cha Kenyatta. Lakini baadaye Februari 19 mwaka 2025, tangazo lilibatilishwa baada ya Wainaina kuwasilisha kesi kotini kupinga waombaji kazi wasichukue wadhifa wa naibu chansela. Baraza la Chuo Kikuu cha Kenyatta limekuwa likishinikiza Wainaina abwage zana za kazi likidai hatamu yake imekamilika. Muhula wa Wainaina katika usukani umekuwa na misukosuko ya kisiasa tangu alipoingia afisini mwaka 2018. Mnamo Agosti mwaka 2022, serikali ya awamu ya 4 ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliamuru amegee serikali shamba kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kikanda cha shirika la afya duniani. Lakini alikaa ngumu, sababu hiyo akaonyeshwa mlango. Miezi mitatu baadaye, serikali ya Kenya Kwanza ilimpa afueni na kumrejesha kazini, lakini akapigwa na dhoruba nyingine seneti ya chuo ilipompa likizo ya lazima Aprili mwaka 2024. Kila alipokuwa nje, Waceke Wanjohi amekuwa kaimu makamu chansela. Wakili wa Wainaina Manwa Hosea sasa anamuomba Waceke atii amri ya mahakama na kumsongea Wainaina. Wainaina amerejea tena huku muhula wake ukikaribia kufika ukingoni. Ripoti zinatendesa kuhusu nguvu za kisiasa ambazo zinaamua mwelekeo wa chuo hiki. Ni nini kitajiri baadaye? Tusubiri, tuangalie, tutabaini. Laban Shaban, NTV, kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, Nairobi.